Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Yote kwa yote, nisiwe mchoyo wa fadhila na wapongeza TFF kwa kuwapa burudani mashabiki na wapenzi wa kandanda nchini kwa kuisambaza michuano hii ya Azam Sports Federation Cup katika kona mbalimbali za nchi yetu. Sina chuki na Yanga bwana, lakini katika mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Biashara United, Yanga walibebwa sana na maamuzi. Sina chuki na goli lao halali kabisa, tena la muvu nzuri yenye akili nyingi, lakini jana kipindi cha pili walicheza utopolo tupu. Kocha Nabi sasa kiasi fulani hivi anaonekana kuibadili Yanga, ila kama wataenda hivi kimataifa itakuwa aibu. Biashara niliwadharau sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili iliwapigia saluti. Biashara walikosa kitu kimoja tu katika eneo la mwisho kinaitwa utulivu. Goli Biashara United waliofungwa licha ya makosa mengi ya mabeki ni kosa la kipa kusubiri mpira uje. Angetoka walau angesababisha mfungaji awaze kupiga far post wakati beki zikiwa zinasogea, huwezi jua angepata ama angekosa. Hata hivyo ndiyo mchezo, bila makosa hakuna goli. Pongezi nazitoa kwa mfungaji wa goli pekee Yacouba Songne. Alifanya makadirio mazuri ya kupiga alipo kipa na kuweka mpira wavuni. Lawama zangu zote ni kwa refa na wasaidizi wake. Aidha mchezo uliwashinda au walipewa maelekezo. Hili la maelekezo kama kwa mbali linaleta mantiki kwenye akili yangu, japo ni dhahania tu. Unakumbuka sakata la Mwakalebela alipoibuka na kusema tunaonewa hadi tunajiuliza kwenye hii ligi tujitoe, akafungiwa. Hiyo kufungiwa ikaleta kelele nyingi na kusababisha mchezo wa Juni 8 wa watani wa jadi usichezwe. Serikali kaingilia kati na maridhiano yakafanyika. Leo Mwakalebela yupo huru. Kwangu mie sababu za kumwachia Mwakalebela ni kituko, kwani maelezo ya TFF yanasema Mwakalebela kashinda rufani yake. Lakini ukisoma maelezo yanasema Mwakalebela kaomba radhi. Mtu anayeomba radhi huyo kakiri makosa yake au dhambi zake. Mtu aliyekata rufaa kikiri makosa, kinachofuata si kuongezewa adhabu bwana, kwa kuwa utetezi wake umeshindwa. Ila kutokana na mbinyo uliopo kwa TFF kutoka Yanga, na sasa tunaelekea katika uchaguzi ambako baadhi ya wadau kutoka Dar es Salaam Young Africans wanataka kuhakikisha Karia anaangushwa. Naona kama sasa TFF wanajaribu kuipa ulaini Yanga ili hali ya hewa iwe shwari. Katika mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, Yanga na Biashara, mwamuzi alipeta takriban faulo mbili au zaidi karibu na lango la Yanga, lakini zilipotokea upande wa pili zilitolewa. Nahodha wa Biashara United Abdulmajid Mangalo alipigwa kipepsi, wengine wanaita kisukusuku, na Yacouba Songne, lakini si mwamuzi au mshika kibendera aliyejali. Makala hii inanifanya nikumbuke mchezo wa robo fainali ya Azam Sports Federation Cup msimu uliopita kati ya Yanga na Kagera Sugar. Kila mwanasoka asiyelalia upande aliona uamuzi ulivyoitoa Kagera Sugar katika mchezo ule na kuipa Yanga ushindi ambao tuliona ulikuwa wa dhuluma. Nusu fainali ikabidi iongezwe uamuzi. Mbele ya Simba, Yanga walikiona cha mtema kuni, kwani walinyukwa magoli 4-1 na kutolewa mashindanoni. Binafsi sina ubaya na Yanga, lakini mtindo wa kuzipa favor hizi timu kubwa za Simba na Yanga ndio unaosababisha hata kimataifa kushindwa kufanya vizuri. Kipindi cha Rais Malinzi, Yanga ilibeba ubingwa back to back mara tatu, ubingwa ambao ulilalamikiwa sana na wekundu wa Msimbazi. Hebu tujiulize, Yanga ile kimataifa iliwahi kufanya kipi kikubwa? Anyway, haya ni mawazo yangu tu na kila mtu anazo fikra zake, tusishikiane akili. Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu anazo zake. Mpira wetu ukiendelea na mizengo hii hatutoboi.